Na kutanguliza mada ni kuwa katika mada ya leo tutakuwa tunazamia riwaya Chozi la Heri ambayo imeandikwa na Assumpta Matei, ambaye vilevile amenipa salamu kwamba niwajuze endapo atapata wakati atakuja kusema na walimu na wanafunzi. Kwa hivyo Daktari Assumpta Matei, nimekwisha fikisha salamu zako. Kwa hivyo kaa ange, ikiwa una swali anza kusema nasi sasa hivi. Awali yote vile vile mbali na Chozi la Heri tutakuwa na kitengo cha mshairi. Katika shairi la leo nilizuru shule ya Kesha katika eneo la Kitengela, Kesha Crest. Kwa hivyo leo ndio wanaotupambia sehemu ya mshairi. Vile vile tuna sehemu ya kuuliza maswali, na ukigonga ndipo maswali hayo ambayo yanafadhiliwa na shirika la uchapishaji la Spotlight utapewa zawadi. Unavyoona studioni, studio imepambwa kwa vitabu. Kwa hivyo nitakuwa nampisha Bwana Ngome baadaye aweze kutujuza huu ni ushirikiano wa aina gani. Kwa hivyo karibu kwenye kipindi, naomba ustarehe na ukae mkao wa duara, anasema mkao wa kupachika guu kwenye guu jingine. Awali yote hakuna jifya moja halinjiki chungu, kwa hivyo lazima yawe mawili. Kuwageukia tu wageni wangu, karibu nami ni ndugu Francis Wangome. Salamu alaikum Bwana Ngome.
Alaikum salam ndugu Kevin.
Nilisema nini Jumapili iliyopita kuhusu ndoto?
Ndoto ni kama unatabiri mambo fulani, lakini mimi haya ya kutabiri sijui ni kama amekuja kutokea ukweli, na nafikiri ni kama wewe una hisia za aina fulani, unanusa kitu fulani kuhusu ndoto.
Naam. Naam. Na ndio DC yao wananyosha nyosha mkono bwana.
Naam, naona.
Familia nzima bwana korokoroni, nani atafungulia kuku jioni bwana?
Naam. Naam. Sasa hayo labda majirani mtajichukulia kilicho chake.
Naam. Naam.
Naam, majirani.
Tuachane na pesa za umma bwana. Hizi pesa zina laana bwana.
Naam. Naam.
Vitatutokea puani.
Na unakumbuka ile shairi letu la juma lililopita kwamba kisima kumeza mtu.
Kisima kumeza mtu bwana. Naam.
Kisima sasa kinameza mtu, kimemeza mtu.
Naam. Naam.
Mkono mrefu ndio huo sasa umeanza kazi.
Naam.
Naam.
Unaona studio ilivyopambwa bwana.
Naam, naiona
Vitabu hivi vya Spotlight.
bila shaka.
Tutakuwa tunawaeleza watazamaji ni vitabu vipi vitawafaa kwa shughuli za kudurusu na usomaji kwa jumla.
Na. Naam, naam, mkurugenzi wa Spotlight ndugu Simon Sossion anasema kazi nzuri sana ambayo mnafanya katika kipindi hiki.
Naam. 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 Bila kumsahau ndugu Kariuki, yule afisa wa mauzo.
Naam, na Kariuki. Naam, ni kweli Na wanasema kwamba vipo vingi, vitabu ni vingi sana, shirika lina mashehena kwa mashehena.
Naam. Naam.
Ni moja kati ya mashirika pia ambayo yanaongoza katika uchapishaji wa vitabu ambavyo vimeidhinishwa na taasisi ya ukuzaji wa mitaala.
Naam. Naam. Naam.
Hayo tutasema baadaye.
Acha tutambulishe jifya la tatu.
Naam.
Asalamu alaikum ndugu Harisson Bahati, mwalimu tajika.
Assalamu alaikum. Naam, shukran sana kaka Okello.
Habari za siku nyingi bwana.
Salama sana kaka, nafurahi tena kwamba tumepata nafasi ya kutagusana
Ndio mara yako ya kwanza unashiriki kwenye Mawimbi ya Lugha Live, kipindi mbashara.
mbashara. Naam, lakini sasa wakati ule mwingine tumeweza kurekodi vipindi hasa katika Mawimbi ya Lugha, kushirikiana na wale wataalamu wengine, na leo nafikiri ni Mwenyezi Mungu ameridhia kwamba tuweze kuwa hapa mbashara na wale wote hasa wapenzi wa Kiswahili waweze kututazama na kuchangia pia na kutagusana nasi.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Na natumai kwamba utakuwa unamnunulia mwanao nakala.
Naam.
Kabisa.
Na
Wewe si kama sisi makapera tunaotembea na watoto miguuni.
Naam, bila shaka lazima mwanangu awahi nakala moja.
Naam. Wewe nakujua.
Naam. Ana mtoto wa grade ya ngapi?
Si kama sisi makapera.
Darasa la 6.
La sita, eh?
Naam.
Ah, vipo vingi.
Sasa naomba mshikie papo hapo.
Naam.
Naam. Tufyatue shairi halafu nisome swali la leo, halafu tutakuwa tunazamia kipindi.
Naam. Naam.
Mtazamaji unaweza kusema nasi kupitia 07 39110544. Hiyo ndio laini yetu ya rafa. Naomba tupate shairi halafu tuendelee na kipindi.
Tunaenda na Rehema. Wewe ubaki nyumbani. Uilinde yetu baba. Twaenda matembezini. Utabaki ukilia na wanyama malishoni. Umekuwa mwanaume. Mwanaume ni kujilinda. Sitaki, nimekataa. Rehema Nitakuenzi milele. Asante sana mama kwa kuona ukweli. Hongera, hongera mama, ombi langu umekubali. Nashukuru sana mama, masilahi kuyajali. Mama, nani kama wewe, nitakuenzi milele. Ametengwa mvulana, kamsahau jamani, ameachwa mvulana, wazalendo tambueni. Okoeni mvulana, haki zake teteeni. Mvulana ni mtoto, hilo nalo kumbukeni. Kongole, kongole.
Nami nasema kongole na hongera sana Kesha Crest. Hiyo ni shule ya msingi ya Kesha Crest iliyo katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Nilikuwa kule mwaka jana katika shughuli za kuwatuza wanafunzi, na mwanafunzi ambaye nilimtuza bora nilimpa alama 98. Kwenye KCPE alipewa 99.
Naam.
Nadhani ni 100 sasa wanaondoa ile moja.
Hongera sana kwa kazi nzuri ya mwanafunzi huyo.
Naam. Aliongoza kwenye KCPE Kiswahili, yeye ndiye aliongoza kwenye somo la Kiswahili nchini.
Naam. Naam.
Naam, alipata 99.
Hongera sana shule ya Crest kule nini Kitengela
Naam. Wengi walikuwa wananiuliza mbona umempa 98?
Naam.
Nikasema ni haki yake. Kwenye KCPE akapewa 99.
Ni haki ya? Naam.
Naitwa Cindy.
Yaonekana alikuwa ameimarika zaidi
Cindy Hongera.
Naam, sijui ameenda kwenye shule gani.
Hongera.
Naam.
Tutamtafuta alafu aje kwenye kipindi tujue
Naam. Naam. Mnasema nini kuhusu shairi hilo? Ni mtoto mvulana anasema kwamba pia ana haki, mtoto mvulana ana haki sawa na msichana.
Naam. Ni kweli.
Shairi linazungumzia haki, usawa ule wa kijinsia.
Naam. Naam.
Naam.
Unajua Kevin, wakati mwingi kwamba jamii yetu imetawaliwa na ule utamaduni ambao umepitwa na wakati, ambapo unakuta kuwa haki yule mtoto wa kike alipopewa haki, pia na yule mtoto wa kiume pia naye anazidi kupuuzwa katika jamii.
Naam. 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 Naam.
Na hilo ndio swala ambalo hata tutakapokuwa tukizungumzia swala kama hilo, ni kwamba wavulana na wasichana wote wana uwezo sawa.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
kabisa.
Bwana Harrison, unasema nini kuhusu shairi hili?
Naam.
Linazungumzia usawa ule kati ya mtoto wa kike na wa kiume.
Shukran sana kaka Okello.
Naam.
Nafikiri hasa jambo la kimsingi hapa ambalo jamii yastahili kufahamu ni kwamba jinsia hizi zote mbili, mtoto wa kiume au mtoto wa kike, ni jinsia ambazo zastahili kushughulikiwa katika njia sawa, na hasa tunaporejelea majukumu.
Naam. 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 Naam.
Nafikiri awali pametokea kwamba pamekuwepo na ile, kwa mfano, kupigia upato kabisa yule mtoto wa kike.
Naam. Naam.
Ikafika mahali mpaka yule mtoto wa kivulana akawa kwamba kidogo ni kama anadhulumiwa katika hali fulani au nyingine.
Naam. Naam.
Sasa ndo unaona kwamba mtoto wa kiume naye sasa ndo yupo ange tayari anataka kupigania haki zake.
Naam.
Kwa hivyo kama mzazi, mimi kwa mfano nitachukulia mimi kama mzazi, ikija katika
Naam. Naam. Na mimi kama kapera.
wala Mwenyezi Mungu atajalia na najua ipo siku.
Naam. Naam.
Naam, mimi kama mzazi, wanangu wote watokee wa jinsia ya kike au ya kiume, wote nitawashughulikia katika njia sawa, kwa sababu ikija katika masuala ya elimu na bongo na nafasi ile yote yote, wote wana nafasi sawa.
Naam. Naam. Nashukuru sana.
Naam.
Sasa Bwana Wangome, kabla hatujaanza uchambuzi wa Chozi la Heri, naomba turejelee mambo ya maswali ule udhamini.
Naam.
Unajua udhamini upo.
Naam.
Tena udhamini si mchezo bwana.
Naam.
Ukiona vitabu vimejaa studioni hivi kutoka Spotlight, sio mchezo.
Naam. Naam. Ni kweli.
Sasa kuna wale washindi, naomba uwaeleze kwa sababu kuna wawili wamenipigia simu wakiuliza kuhusu tuzo zao, na umenitumia kwamba tayari watatumiwa kwamba shirika limepanga kuwatumia wote tuzo zao juma lijalo.
Naam. Naam. Jumatatu ya kesho.
Naomba ueleze wapate mwanga kamili ili wasije wakasema wale bwana ni matapeli sana.
Na, ni kweli Wale ambao walipata nini Melma
Naam. Kuna Joel kutoka Nanyuki, hatukumtaja, tulisahau, lakini jina lilikuwa linapita kwenye kiwambo.
na New naam. Bila shaka tulishampigia simu na tukamdhibitishia kwamba zawadi wake ataipata.
Naam. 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 Naam.
Wale wengine kina Chotara na vile vile Robin wa JKUAT, yule mwanafunzi ambaye ni mwanasheria.
Pamoja na Chotara na Shaha Chale Mgama wa JKUAT. Naam.
Nafikiri ni mwanasheria kama mmoja kati ya wasichana ambao ni maguji sana katika Chozi la Heri.
Naam. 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 Na alafu Jumapili iliyopita nimekuwa nikipitia rafa, bado sioni mshindi.
Naam.
Labda itabidi tuendelee kupitia zile rafa kwa sababu nimepitia kufikia jana sikuwa nimeona mshindi.
Naam. Ni nyingi sana. Mimi nimepitia.
Kuna wale waliogonga ndipo lakini waliandika vibaya, walijibu kwa njia isiyofaa, walijibu vibaya.
Naam. Bila shaka ni arafa nyingi zaidi ya 80,000.
Naam. Naam.
Sasa si kazi mzaha. Naam, tutaweza kuziangalia na baadaye tutaweza kujua bivu na bichi.
Naam. Naam.
Lakini swali lenyewe sijui kama mtatoa jibu ama tulijibu wiki ijayo.
Naam. Acha tupitie arafa kwa sababu hatujakamilisha.
Naam.
Nimepitia arafa lakini sijakamilisha kwa sababu zimekuwa nyingi na kufikia jana wale ambao nilikuwa nimepitia mimi sikuona jibu.
Naam. Naam.
Sijui kiwa uliona jibu.
Bado, bado, bado.
Naam. Sawa. Kwa hivyo niruhusu niulize swali la leo, alafu tuendelee tuangazie vitabu hivi alafu tuzamie uchambuzi.
Uliza. Naam. Naam.
Mtazamaji, naomba usikilize kwa makini swali la leo. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa kandawala. Kandawala ni dereva wa gari moshi au treni.
Akiwa katika mwendo wa kasi, akiwa anaendesha treni kwa mwendo wa kasi, alitahamaki, yani alishtukia kwamba mbele, aliyekuwa mbele alikuwa kijana wake, mtoto wake. Sasa tulikuwa na hali mbili, kwamba asimamishe treni ghafla ama atumie zile brake za dharura, zile emergency brakes, ili amnusuru mtoto wake asipite naye. Alafu hali nyingine ilikuwa ni kwamba apite na mtoto wake ili aweze kunusuru abiria waliokuwa kwenye gari moshi na yeye mwenyewe. Kwa hivyo hali ni hizo mbili, kwamba apite na kijana wake ama mtoto wake ili anusuru abiria waliokuwa kwenye treni na yeye mwenyewe. Sasa naomba unipe jibu, ungekuwa wewe dereva wa treni ama gari moshi ungefanya nini? Kwamba unaendesha treni ama gari moshi alafu unatahamaki, unashtukia kwamba aliye mbele kwenye reli ni mtoto wako, na ili uweze kumnusuru lazima utumie emergency brakes ama breki za dharura. Na ukitumia breki za dharura gari moshi litaanguka na litaua abiria walio ndani pamoja na wewe dereva mwenyewe. Sasa ungekuwa wewe mtazamaji, ikiwa wewe ungekuwa dereva ungefanya nini? Bwana Ngome, ungekuwa dereva ungefanya nini?
Naam, ungekuwa kadawala.
Naam.
Ungekuwa kadawala, ungefanya nini?
Kandawala. Naam.
Kumaliza wale uliowabeba kwenye mabehewa au kunusuru mwanao kwa kukanyaga zile breki?
Naam. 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 Bwana Bahati, ungefanya nini?
Naam.
Ungekuwa kandawala ama dereva train ungefanya nini?
I say, kaka Okello, nafikiri ni swali ambalo linakuacha wewe hasa kama dereva
Naam. Naam.
Naam.
katika hali ya taharuki hivi kwamba washangaa ufanye lipi, maanake katika hali yote ile utakayoamua kufanya hukumu itatokea baadaye.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo nafikiri
Upite na mwanao
kuna swala la damu.
wanusuru walio ndani ya treni
Naam.
Damu ni nzito
ama usimamishe treni?
Naam.
kuliko maji, japo pia kuna hukumu hasa kutegemea kwamba ni nyoyo ngapi hasa ambazo zitakuwa zimeangamia.
Naam. Naam.
Sasa ni swala ambalo nafikiri tumwachie hasa yule mtazamaji aweze kulifikiria.
Huyu anasema naitwa Ferras kutoka Kisii, naomba mchambue maudhui katika hadithi ya Tumbo Lisiloshiba. Shukran sana kwa kutazama kipindi na nadhani umepata ujumbe kwamba tuangalie.
Tumepata ujumbe huo, tutaangazia.
Alafu huyu anasema salamu alaikum kutoka Moi Girls, naomba muangazie tamthilia ya Kigogo. Arafa ni nyingi itakuwa nazipunguza.
Naam.
Acha tuende mapumzikoni, tukirejea tutakuwa tunaanza moja kwa moja uchambuzi wa Chozi la Heri.
Naam. Bila shaka.
Mtazamaji, tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, tukirejea ni uchambuzi wa Chozi la Heri. Salia papo hapo ulipo.
Katika maisha ni bora kuwa na mipango kabambe, haswa katika sekta ya kuweka akiba na kuwekeza. Ndiyo maana Kemuroko Sacco wanakuletea taarifa njema kwamba hata ukiwa na kipato cha chini unaweza kufikia malengo ya maono yako. Unachohitaji kujiunga ni rahisi. Weka kiwango cha pesa kuanzia shilingi 200 kwenda juu kwenye till namba 786696, na unapowekeza zaidi ya miezi mitatu unakubalika kuchukua mkopo kiwango cha mara tatu ya akiba yako. Wekeza kati ya shilingi 50,000 hadi milioni 1 kila mwezi upate faida ya asilimia 1.5 na asilimia 18 kila mwaka. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0725917336 au 0722143847 ama watembelee ofisini Divan Plaza, orofa ya 8 Westlands. Kwa mtandao wa Facebook na Twitter ni Kimoroko Sacco. With Kimoroko Sacco, the future is prosperous.
Normally have a network of collectors who are all over Nairobi and environs. And what we do is we contract with them so that we go picking up from them. Is it effective? Yes, it's very effective, but certainly can be made more effective if we have a huge network of collectors outside Nairobi as well. So we are looking forward to working with any collector that is out there to make sure that we recycle each and every PET bottle.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya Mawimbi ya Lugha, kipindi kikiwa mbashara. Sasa tunazamia uchambuzi wa Chozi la Heri. Kwa hivyo mwanafunzi, ikiwa una kalamu na karatasi, kaa mkao wa rubaa, mkao wa guu kwenye guu jingine. Huyu anasema apite na mwanawe, hasemi ni nani. Huo ndio ushauri wake. Alafu anasema anaitwa Mwalimu Ongera Jeremiah, nini maana ya utala? Je, maudhui haya yamejitokeza katika riwaya? Nitakuwa nazipunguza punguza. Sasa Bwana Ngome, kwa dakika moja naomba umweleze mtazamaji hususan mwanafunzi namna ambavyo anaweza kuvipata vitabu hivi na ni vitabu vya aina gani na vitawafaa nani na nani.
Naam. Naam.
Naona kuna gredi ya kwanza, naomba ugusie tu kwa kiduchu, hivi ni vitabu vya Spotlight.
Naam.
Chini ya dakika moja.
Naam, hapo kuna vitabu vya gredi ya kwanza ambavyo vimeidhinishwa na Taasisi ya Ukuzaji wa Mitaala KICD vya kianda kwa ufunzaji, na vile vile pia kuna vitabu vya mazoezi na marudio.
Naam. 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 Kwa mfano hapa naona Spotlight Chemistry form 3 and 4, kuna Spotlight English Activities grade 1, kuna Spotlight Environmental Activities grade 3, naona KCSE Mira Geography, naona KCSE KCP Mira CRE, Kurunzi ya Insha kidato cha 3 na cha 4.
Naam. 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 Mira. Sasa huo KCP Mila pale kwenye hiyo kamera ukiangalia hiyo mila ni msururu wa vitabu vya mazoezi na marudio ambavyo vinatumika kwa sasa.
Naam. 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 Naam.
Mwanafunzi ambaye ako nyumbani kwa sasa anaweza kuvitumia kwa maandalizi yake.
Naam. Naam.
Alafu pia kuna KCPE Mira, pia ni
Naam.
Naam.
msurukuo kama pale kuna taswira ya KCPE bila.
Naam. Alafu naona kioo cha KCSE, na waliotumia kitabu hicho hawakuwa na wakati mgumu kujibu maswali ya karatasi ya pili mwaka uliopita.
Naam. Ni kweli. Bila shaka, bila shaka.
Maswali yalikuwa na uhusiano fulani na yaliyo kwenye kitabu hicho, kioo cha KCSE.
Bila shaka, bila shaka. Mtu akiwahi mapema maana kitamfaa sana katika nini.
Naam.
Tena maelezo yametolewa kwa njia kipekee na hao wataalamu Francis Kagwa, Kombo na Gichohi Waihiga au unafahamu.
Naam. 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 Kwa hivyo mtazamaji, ikiwa una swali kuhusiana na vitabu hivi, sema nasi, utajibiwa na utaelekezwa namna ya kuvipata.
Naam.
Ni vitabu bora sana ambavyo vitafaa wanafunzi wakiwa nyumbani msimu huu wa corona.
Bila shaka.
Sasa mwaka uliopita, Mwalimu Bahati, kuna swali ambalo lilitolewa kwenye kitabu hiki Chozi la Heri, kilitahiniwa kwa mara ya kwanza.
Naam. Naam.
Mtazamaji, kitabu ambacho tunachambua ndicho hiki Chozi la Heri, kimeandikwa na Daktari Assumpta Matei. Kuna mtazamaji ameuliza kimeandikwa na nani, hata baada ya kutaja kwamba kimeandikwa, hata nikatoa salamu za daktari, baada anauliza kimeandikwa na nani?
Naam.
Kimeandikwa na Assumpta Matei.
Matei,
Naam.
Naam. Na amesema kwamba akipata nafasi atakuja studioni.
Tena mtoto wa kike. Bila
Shwari
Naam.
shaka. Naam.
Kimetahiniwa kwa mara ya kwanza mwaka uliopita.
kabisa.
Naomba utusomee swali lililoulizwa mwaka uliopita, dondoo lile.
Naam, kweli unavyosema kaka Okello ni kwamba hii ni riwaya hasa, na hata kabla sijasoma hili swali ni vizuri niweze kusema hili kwamba nafikiri ni nafasi moja nzuri ambayo amepewa mwandishi wa kike.
Naam. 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 Naam.
Tumeona kwamba mimi na wewe tulipokuwa skuli, hasa shule za upili, vitabu vingi hasa vilikuwa vyatahiniwa vilikuwa vimeandikwa na waandishi wa kiume.
Naam. Naam.
Lakini sasa serikali imepiga nafasi kubwa sana na kumpa mtoto wa kike mwandishi nafasi ya kuteuliwa hasa kitabu chake.
Naam.
Hii ndio riwaya ya kwanza.
Nadhani ndio mara ya kwanza
Ndio riwaya ya kwanza ya
Naam, ya
kitabu ambacho
mwandishi
kwanza kabisa.
kimeandikwa na mwanamke
wa kike. Naam,
Naam.
kinatahiniwa.
Kinatahiniwa
kutahiniwa katika
Naam.
katika zetu.
shule zote za upili.
Naam.
Naam.
Na nafikiri hilo mwanzo ni mpe kongole kwa mwandishi ambaye ni Matei,
Naam.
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 ni mwandishi ambaye nafikiri kazi yake inajiuza.
Naam. Naam.
Na pili pia serikali hasa kwa kuchukua nafasi ya kumweka mwanamke
Naam.
Kumkuza,
katika nafasi
Naam.
kuonyesha nafasi yake.
bora ya uandishi.
Naam.
Naam.
Halafu baada ya hilo kaka Okello, Mwanafunzi hasa unayetazama, ni muhimu uweze kutambua kwamba riwaya hii alivyosema kaka Okello ni kwamba imetahiniwa mara ya kwanza mwaka jana, na kwa hivyo tarajia kwamba bado riwaya hii utaweza kutagusana nayo katika mtihani wa kitaifa, si mara moja, si mara mbili.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo ndo sasa tu safari imeanza na unahitaji kuifanyia kazi ya ziada ili uweze kujiandaa kwa ajili ya ule mtihani wa kitaifa.
Naam. Naam. Je, una swali hilo lile dondoo?
Sasa kwa kurejelea lile swali la mwaka jana, mwaka jana hasa lilokuwa swali la lazima katika Chozi la Heri,
Naam. Naam. Naam.
Naam.
swali lenyewe lilitoka ukurasa wa 144.
Naam, naam.
Naam,
Kwa hivyo mwanafunzi, tuende kwenye ukurasa 100.
Ukurasa 100.
iwapo mwanafunzi una nakala yako moja kwa moja, tusafiri pamoja, angazia ukurasa wa
Naam.
Ukurasa 100.
140 Chozi la Heri.
Naam.
Naam, dondoo lasema hivi kwamba laanza moja kwa moja, ni aya ya kwanza.
Naam. Naam.
Sasa haya ameyapa kisogo.
Naam.
Kwa kufunguliwa kwa kituo hiki ni kama mana iliyomdondokea kinywani kutoka mbinguni.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, hilo ndo dondoo ambalo mwanafunzi aliulizwa.
Naam. Naam.
Na hasa maswali yaliyofuatia mwanafunzi, swali la kwanza bila shaka iwapo ni dondoo ambalo mimi humwelekeza kila mwanafunzi na itagusana naye kwamba tarajia mambo mane.
Naam. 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 Naam.
Utaulizwa eleza muktadha wa dondoo hili, swali ambalo liliulizwa.
Naam. Naam.
Na katika kueleza muktadha wa dondoo, mambo mane yanayotarajiwa: amesema nani, amemwambia nani, wako wapi na kwa nini.
Naam. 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 Naam.
Naam, kwa hivyo mwanafunzi alitarajia kuyataja yale.
Naam.
Halafu sasa baada ya ile swali la dondoo aliloulizwa huyu mwanafunzi, eleza muktadha wa dondoo ambalo kila mara kaka Okello huwa ni swali la alama 4.
Naam. Naam.
Pili, bainisha tamathali mbili za usemi ambazo zimetumiwa katika dondoo hili.
Naam.
Mwanafunzi kumbuka kwamba
Sasa hapo ndio wakati mwingine watu wanaona vimulimuli.
Naam.
kabisa.
Naam.
Na kumbuka kaka Okello kwamba mtego ambao uko hapa ni kwamba katika hili swali, sijui kama nilidokeze kidogo tu kwamba katika kulijibu, bila shaka unapolijibu swali hili, haya ni maneno ya mwandishi, na huyu mwandishi alikuwa anamrejelea Selume.
Naam. Naam. Dokeza. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ikatokea kwamba yule mwanafunzi wa mwaka jana alipokuwa yashughulikia hili swali alikosa kutaja Selume, mwanafunzi yule hapati alama hata moja.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Na mwanafunzi hasa
Kwa hivyo anaondoka na sifuri ama inakuwaje?
bila shaka
Ikiwa hajataja Selume inakuwaje?
itakuwa ni kama yuapata sufuri kama atamtaja Selume.
Hapati alama. Naam.
Ni kama mimi kakangu hapa Wangome
Wangome.
Naam. Naam.
nimwambie kwamba achore hasa mtoto wa kike,
Naam.
Naam.
alafu yeye anachora yule mtoto wa kike bila kichwa.
Naam.
Naam.
Sasa watarajia vipi ni mtuze katika kuchora kwake au
Ama akachora paka.
Naam.
akachora paka? Kwa hivyo hilo ndo jambo hasa la kimsingi ambalo mtego ulikuwa pale.
Ama mbwa.
Na
Naam.
Naam.
maswali ya dondoo, mwanafunzi hasa mtazamaji wa sasa na mwalimu unaoelekeza wanafunzi pale shuleni.
Naam. Naam.
Mwanzo niseme kwamba maswali haya si
Kwa hivyo wale ambao kutaja Selume waliambulia patupu.
waliambulia patupu, walipata sufuri.
Naam. Naam.
Naam, na tu mwanzo nianze kwa kutoa hii kasumba ambayo imekwepo kwamba walimu hasa wanaelekeza wanafunzi na hata baadhi ya wanafunzi kuchukulia swali hasa hili la muktadha kwamba ni gumu.
Naam. Naam. Naam.
Hamna ugumu.
Naam.
Ugumu unaotokea ni ule uzembe wa wanafunzi kwamba moja, hawajasoma hii riwaya.
Naam. Na hayo tumezungumza na Bwana Ngome jioni hii
Riwaya hawasomi.
Naam.
Naam.
kabla hatujaja studioni.
Naam.
Aha.
Tumezungumza hayo kwamba walimu wengi na wanafunzi wengi hukimbilia miongozo,
Miongozo.
Kabisa.
kwamba wanasoma miongozo kabla ya kusoma riwaya,
Kwanza bila shaka.
Naam.
alafu wanatulia wanasubiri KCSE.
Na kaka Okello, si ajabu mimi nitatagusana nayo hasa pengine katika vipindi vijavyo nikwambie kwamba kuna mojawapo wa kitabu ambacho hatukishughulikii leo.
Naam. Naam. Naam.
Ni ilishangaa kabisa nilipokwenda baadhi ya shule nilipokuwa natagusana nao, nimealikwa,
Naam.
Naam.
wanafunzi wakawa wananiambia mambo ambayo yalikuwa si ya kweli,
Naam.
Aha.
na baadaye nikawauliza walitoa wapi haya, wakaniambia wamesoma katika
Naam.
Katika mwongozo.
mwongozo mmoja.
Naam.
Kwa sababu walikuwa hasa mwanafunzi, mwongozo upo tu namna unavyosema kukuongoza, japo kazi ya kifasihi ni ya uchambuzi wa kibinafsi.
Naam. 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 Kwamba wasome vitabu, wasome kitabu hiki.
Na mwanzo
Kitabu chenyewe.
Naam.
huwezi ukaielewa. Na siku hizi pia nirekebishe haya, niseme kwamba maswali hasa yanayotungwa ni yale maswali ambayo yanaitwa katika lugha ya ung'eng'e
Naam. Naam.
Naam.
Naam.
application questions,
Naam.
Ni kweli eh?
maswali ambayo yanakuhitaji wewe kuwa na maarifa baada ya
Naam.
Naam.
kusoma ile kazi,
Naam.
Naam.
alafu sasa utumie hasa maarifa uliyopata ili kuweza kulijibu lile swali.
Naam.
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 Mfano mzuri ni huu, unaweza ukaulizwa kwa mfano kwamba changamoto zinazokabili jamii ya Chozi la Heri ni
Naam.
Naam.
sawa na zinazokabili mataifa mengi ya bara la Afrika.
Afrika.
Naam.
Jadili.
Naam.
Naam.
Ona ile swali kama lile huwezi ukalipitia na ukapata alama zile hasa bora iwapo hujapitia hii riwaya na kuisoma vizuri.
Naam. Naam. Alafu naomba nichangie kuhusu swali hilo.
Naam.
Naam.
Nilikuwa kuna mwalimu wangu wa Kiswahili aliniambia kwamba ukipewa swali hilo usidhubutu kutaja kiongozi yote ambaye
Naam.
Kabisa.
anajulikana katika nchi yako ama katika bara la Afrika.
Ni hatia sana kaka Okello.
Kwa mfano kuanza kutaja Mugabe,
Naam.
Ni hatia
kwamba naambiwa kwamba karatasi yako haitasahihishwa, kwamba itachalizwa tu hivi, kwamba ni kosa.
kabisa.
Ni kweli?
Kabisa kabisa kaka Okello. Mwanzo moja, Yule unayemtaja hata anaweza akakufungulia mashtaka, akakupeleka kotini wewe kama mwanafunzi, manake utathibitisha vipi kwamba yeye ni mwizi na umetaja jina lake?
Naam, naam, naam. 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 Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi, unapopewa swali kama lile la kulinganisha bara la Afrika na hasa kazi ya kifasihi, kile unachokifanya, rejelea moja kwa moja mambo ambayo yanapatikana katika riwaya, pasi usimtaje mtu kabisa, wala hata usitaje mambo yanayotokea kwamba ukataja taifa.
Na naam. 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 Kwa mfano hizi sakata za KEMSA, lakini usimtaje mtu yote. Naam. Naam.
Katika taifa la Kenya kwa mfano kuna masuala ya ufisadi unaotokea.
Naam.
Hapana, usitaje taifa, usitaje kiongozi yeyote. Taja tu kama kwa mfano kama ni swala la umaskini, sema
Kwamba azungumzie tu kwa jumla.
Naam.
mataifa mengi ya bara la Afrika yanakumbwa na umaskini
Naam.
Naam.
namna ilivyo katika jamii ya Chozi la Heri.
Naam.
Naam.
Kisha nenda moja kwa moja, toa mfano katika Chozi la Heri unaoashiria umaskini.
Naam.
Nenda katika hoja inayofuata
Sasa moja kwa moja naomba tuingie kwenye ufaafu wa anwani. Naam.
Naam.
Uchambuzi wa anwani hii.
Naam.
Na mtazamaji, kitabu ndicho hiki. Sasa Bwana Wangome, utasema nini kuhusu anwani hii?
Naam. Naam, kwanza kabisa ni kwamba
Mwanafunzi, tazama anwani hii.
riwaya hii iliyoandikwa na Assumpta ni kwamba kuna taharuki ambayo ameitoa katika anwani yenyewe, Chozi la Heri.
Naam. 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 Naam.
Na katika chozi hili la heri tunajiuliza, tunabaki neno heri maana yake ndio nini?
Naam. Naam.
Maana hatuwezi kuanza kupakua kabla hatujafanya maandalizi kababe ya kujua nini.
Naam. Naam. Ni kama kuhesabu vifaranga kabla kuku
Kwa tunataka kujua, tunataka tujue
kabisa.
hajaangua. Naam.
hili chozi la heri.
Naam.
Maana nikitazama jalada lenyewe ninaona jicho la mtu pale.
Naam. Naam, naam, naam.
Unaona Katika jicho lile ambalo nafikiri mtazamaji pia unaweza kuonyesha pale, waangalie pia, waangalie kuna jicho la mtu pale.
Naam. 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 Naam.
Alafu kisha naona watu wanaonekana wana bashasha ya aina fulani.
Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huenda riwaya hii ina nini?
Pale chini. Naam. Naam.
Ina matumaini mwishoni mwa riwaya
Mwalimu angependa
Na cha
yenyewe.
kuchangia?
Naam, naam.
ajabu kaka ni kwamba ile bashasha ambayo inaonekana katika ile jalada,
Naam.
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 kinaya ni kwamba waona ni kama lile chozi la dondoka,
Bila shaka.
Naam, naam.
alafu ile bashasha hasa wale watu wamekumbatiana,
Naam.
Naam.
wamo ndani ya lile chozi.
Naam.
Chozi.
Nafikiri sasa ikawa kwamba hapa ni kama sijui tuseme ukweli.
Na ni kama bahari, wanaogelea kwenye bahari.
Naam kabisa.
Ni kama kile kidimbwi, ni kama kidimbwi bahari.
Naam.
Naam.
Sasa hebu tazama mwanafunzi na mwalimu kwamba jicho la lia, chozi la dondoka, na ndani ya lile chozi pana watu ambao wanatabasamu wamekumbatiana.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Sasa hii inatuacha na taharuki kabisa ya kutaka kusoma hasa yaliyo ndani ya riwaya ili kutambua zaidi.
Naam. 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 Naam.
Naam. Na pia inaonekana
Kwamba kuna vilio na furaha, dhiki na faraja.
Naam.
na nikiangalia hao jinsia katika jalada hilo ninaona ni wangapi?
Naam. Naam.
Ni watatu.
Naam.
Maana kunaonekana kuna mmoja wa kike na wawili wa kiume, na wawili wa kiume
Na wawili wa kiume. Naam. Naam.
Aha.
katika picha hiyo.
Naam.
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 Kwa hivyo hili wafikiri kwamba mwandishi alitaka kuzingatia swala la jinsia.
Pia katika dhana hiyo pia.
Naam.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo anwani hii pia inagusia swala la jinsia.
La jinsia katika uchambuzi wake,
Kabisa.
Naam.
masuala ambayo yanahusu jinsia ndani yake.
Naam. Naam.
Tunatarajia tutakaposoma, je, mwandishi amehusisha vipi jinsia zote katika simulizi zake?
Naam. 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 Naam.
Naam.
Na je, kuna labda kuna yule anauliza, je, anwani hii imegonga ndipo ama ni kinaya, ama tusubiri tuende taratibu?
Sasa kaka Okello,
Naam.
Ni kinaya ama imegonga ndipo?
kwa mwanafunzi hasa ambaye najua ni muhimu kabisa tumwache na taharuki,
Naam.
Naam.
sababu tutafanya uchambuzi huu kwa awamu na msururu
Naam.
Naam.
na mambo mengine atakuja. Hatutaki tuepakue mengi kabisa mpaka shibe itokee kwamba kipindi kijacho au katika uchambuzi ujao pawe hapana hamu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini cha
Na je, hizi rangi, tumesahau rangi.
Naam.
naam.
Hizi rangi ni muhimu sana.
Bila shaka kuna rangi ya kijani inaonekana pale katika picha hiyo.
Naam. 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 Naam.
Rangi ya kijani huonyesha yale matumaini, yale matumaini ambayo yanajitokeza, na pia kuna rangi ya machungwa, ustawi wa jambo fulani, na baadhi ya mambo kama hayo yanaonekana.
Naam. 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 Na wakati mwingine huwa ni ustawi. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna rangi nyingi tu zimetumika ambazo zinadhihirisha kwa bila shaka.
Naam. Na pia kijani kinaweza kuashiria kilimo. Naam.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba kuna yale matumaini. Hata ukiangalia hata pia yale mavazi waliovaa, yule binti amevaa vazi la aina fulani ambalo linaonekana ni
Naam. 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 Kuna weupe, kuna weupe.
Naam, naam.
na kuna mwingine ana jekundu pia.
Ile nyeupe hasa
Naam.
Naam.
nafikiri kumbuka kwamba ile nyeupe kando na kwamba ipo ndani ya ile mboni, ile jicho pia imejitokeza katika lile chozi ambalo linatononoka pale ambapo kuna wale wahusika wale watu ambao wamechorwa kuonyesha pengine ishara ya mwanga kwamba wamepata ule mwangaza.
Naam. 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 Naam.
Alafu kaka Okello, pia ni muhimu nitaje kwamba Hasa kile mwanafunzi anastahili kutarajia hapa.
Naam.
Kuna hali mbili hapa, kwamba moja tunaona kilio na ndani ya kile kilio tunaona kwamba kuna furaha.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hata kabla mwanafunzi hajaanza kutagusana na hii riwaya au kuisoma, anastahili kutambua kwamba je, sasa kile anachokisoma pale ndani kuthibitisha kwamba kweli ile hali ya huzuni na pamoja na furaha itajitokeza.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo tuiache kama taharuki, tunapoendelea mwishowe atakuja kugundua hilo.
Naam. Naam.
Naam.
Na hii rangi ya manjano nayo hii huenda mwanafunzi akauliza hii rangi ya manjano hii,
Aha. Hapa hasa tunaporejelea hii rangi ya manjano.
kwa sababu hata anwani yenyewe imeandikwa kwa rangi ya manjano.
Naam, chozi la heri.
Naam. La. Naam.
Naam, mara nyingi rangi hasa ile ya manjano katika jamii tunakuta kwamba ni rangi ambayo inaashiria ni kama inapenyeza, na kule kupenyeza kabisa, kumbuka kwamba kuna chozi na kuna heri, na mwanafunzi hapa sasa chozi lile linageuka na kuwa heri baadaye, na lile linageuka tu kuwa heri.
Naam. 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 Naam.
Mambo ambayo tumesema kwamba kwa sasa tuyache kama taharuki, tuyatokeze baadaye, lakini kwangu mimi ninapochanganua ninaona kwamba ni ishara tu ya kwamba pana jambo ambalo ni kama nuru ndani ya giza, baadaye patatokea nuru gizani.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Alafu pia kuna huu weusi, jicho lenyewe lina rangi nyeusi.
Na kuna uwezekano kwamba kuna, unajua weusi mara nyingi hutokana na kile kiza ambacho kimetokea, labda yule mhusika yale masaibu ametagusana nayo, amekutana nayo katika maisha, ama wale wahusika, labda pengine hapo tunaweza kuleta ule weusi ambao katika rangi hii.
Naam. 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 Na pia ni hali halisi niseme ni inaashiria sisi watu weusi bara la Afrika.
Bila shaka sisi wenyewe mazingira yetu ya Afrika.
Kwa sababu riwaya yenyewe inajikita katika mazingira ya Waafrika. Naam.
Naam, bila shaka.
Sijui mwelekezi, ikiwa kuna muda tuingie kwenye sura ya kwanza ama tuende mapumzikoni. Tuanze moja kwa moja sura ya kwanza.
Naam.
Sura ya kwanza, sijui nani ataanzisha.
Naam,
Tueleze sura ya kwanza hii inazungumzia nini ama inahusu nini?
naam kaka Okello.
Naam.
Shukran sana.
Naam.
Naam, na hasa kwa mwanafunzi ambaye anatazama na mwalimu pia na hata mpenzi yote yule wa fasihi, ni kwamba hii riwaya moja, nianze kwa kudokeza kwamba mwanzo niondoe ule mwelekeo hasi kwamba nimesikia hasa fununu, hii riwaya inahusika wengi, hii riwaya ni ngumu.
Naam. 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 Naam.
Hamna ugumu wowote katika hii riwaya.
Na inakuwaje kwamba yale tuliyojadili na Wangome tumejadili na Wangome kwenye simu.
Manake haya ndo maswala ambayo unakumbana nayo hasa unapokwenda nyanjani, unapotagusana
Ni kisadifa.
Naam.
na wale wanafunzi pamoja hata na waelekezi wao.
Naam.
Na mimi kwangu nimesoma riwaya mbalimbali, nimefundisha riwaya mbalimbali.
Naam.
Naam.
Kwangu hii ndo riwaya ambayo ni kipenzi kabisa
Tena rahisi sana.
Naam.
na rahisi kabisa.
Naam.
Mwanzo mtiririko wake ni mwepesi.
Naam. Naam.
Pili, hata vile vitushi vinavyofuatana na wahusika wake.
Naam.
Manake hapa kaka Okello ni lugha
Hata lugha iliyotumiwa ni nyepesi sana.
La cheshi.
nyepesi kabisa.
Naam.
Alafu cha msingi mwanafunzi cha kufahamu ni kwamba
Naam.
Naam.
ni kama tu katika jamii, utambue kwamba hii jamii ina mbari mbalimbali, koo mbalimbali, kila ukoo unaongozwa na bwana fulani, na huyu bwana ana watoto fulani, na watoto wameoa, na pia kuna wajukuu.
Naam. Naam. Naam.
Hivyo ndivyo riwaya ilivyo. Kwa hivyo tukianza moja,
Naomba nisome swali, huenda huyu hakuwa makini.
aha,
Anauliza, je, ni lazima kutaja mhusika unapojadili maswali ya dondoo? Ni Samuel kutoka amesema Milu. Nadhani mwalimu umekwisha taja kwamba bila mhusika unajadili nini?
kabisa huwezi, manake
Unajadili nini?
Naam.
pengine kurejelea tu kumweka yule kaka sahihi ni kwamba katika dondoo, eleza muktadha wa dondoo hili, taja ni nani anayesema yale maneno,
Naam. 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 Naam.
Kizungumzia nani?
anamwambia nani au anamrejelea nani.
Nani?
Naam.
Na wakati mwingine pia ni muhimu atambue kwamba unaweza ukawa ni uzungumzi nafsia
Akiwa wapi? Nafsia.
Naam.
pale ambapo mwandishi, samahani, mhusika yuajizungumzia yeye mwenyewe.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo kama ni katika hali kama ile, basi moja kwa moja taja kwamba ni maneno ya mhusika ba anajizungumzia,
Naam. Naam.
Naam.
yupo wapi na kwa nini.
Naam. Naam.
Tunaporejelea kwa nini, ni hali gani inayomfanya yeye kuwa katika ile hali.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri nimeweka sawa.
Naam. Bwana Ngome, acha ni shikilia papo hapo, tukirudi tarudi nawe. Mwelekezi ananiarifu kwamba tupumzike kidogo alafu turudi.
Safi. Naam.
Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, tunarejea hivi punde. Endelea kutazama Mawimbi ya Lugha.
98 COVID-19 patients recover, pushing the recoveries tally to 19,688.
Three sisters agree to have their engagement observance on the same day. Garissa man abducted as world marks International Day for Enforced Disappearance. And tonight, we engage police spokesperson Charles Owino for a view from the law enforcers side during the implementation of the COVID-19 curfew.
Tena mtazamaji, katika sehemu ya tatu na ya mwisho kipindi kiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tunachambua riwaya Chozi la Heri. Naomba nikupie jicho arafa zenu. Huyu anasema hivi kuhusu swali lilouliza, anasema mimi ni Chacha Ngoina kutoka Kuria East. Mimi ningetumia sheria ya driving, maliza mmoja okoa wengi. Kwamba hivyo ndivyo angefanya. Kwamba maliza mmoja okoa wengi.
Wote. Naam.
Alafu huyu anasema hivi, Kingwana anafaa kupita na mwanawe ndio anusuru abiria, lakini damu nzito, mimi siwezi pita na wangu.
Aha.
Mawazo yatanimaliza.
Kabisa.
Siwezi kuwa na amani maishani. Yote tisa, hekima pia inafaa.
Nafikiri
Nancy Ngetich.
Naam,
aha,
Sijui alikuwa mwanafunzi wako?
Ngetiche wangu mwanafunzi wangu ni Nancy.
Naona anawaza vizuri sana.
Naam, naam.
aha.
Naam. Alafu huyu anasema nini? Ni Geoffrey kutoka Nanyuki. Anasema apite na mwanawe.
Naam.
Geoffrey kutoka Nanyuki. Huyu anasema tu ni aje, hasemi chochote. Huyu anasema kupita na mwanawe kupunguza hasara kubwa, baadaye kuomba Mungu msamaha. Ni Emmanuel Lango nikiwa Isiolo.
Naam.
Leo tumepata mtazamaji wa Isiolo. Shukran sana ndugu Emmanuel.
Isiolo Tunatamba
Naam. Naam.
Kumaanisha kipindi kinapata masafa.
Naam. Huyu anasema ni lazima ujibu kuorodesha dondoo.
Milima na mabonde
Ni lazima ujibu kwa kuorodesha dondoo. Mimi ni Sulunye kutoka Narok Sogo.
Aha.
Anauliza ni lazima ujibu kwa kuorodesha dondoo.
Tutamjibu.
Naam, moja kwa moja nafikiri niweze kumalizana naye tu kwamba unapojibu dondoo kuna njia mbili.
Mmemwelewa? Naam. Naam.
Unaweza ukajibu katika kuorodhesha ukatumia nambari za Kirumi, kama si hivyo unaweza ukatumia aya.
Naam. Naam.
Cha msingi pale ni kwamba umetaja nani amesema, amemwambia nani, wapi na kwa nini.
Naam. Naam. Naam.
Hayo ndo maswala ya kimsingi.
Naam.
Ungependa kuongeza?
Ala, iliko sawa.
Naam. Naam.
Naam.
Huyu anasema nini? Nitakuwa nazikupia kupia jicho baadaye.
Naam.
Naomba tuendelee, nilifaa kuanza na wewe. Naam, tuendelee.
Naam. Sasa katika riwaya hii, katika sura ya kwanza tunamuona huyu mhusika.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji pale, tunaingia moja kwa moja katika riwaya hii. Katika riwaya hii Lithaa anaonekana ndiye amefungua ukurasa, na huyu mhusika Lithaa anaonekana ana maumivu makali ya rohoni yanayomuumiza. Huyu mhusika anaonekana kwamba kuna hili pigo amelipata kwa sababu ya kuangamia, na tena anasema kwamba kwa kuangamia kwa nguvu zake tena, kumaanisha kwamba hapa mwandishi ametupa taharuki kwamba kuna jambo ambalo limetokea,
Naam. Aha. Naam.
Naam.
na jambo hili linaonekana kwamba lilitokana na pia katika zile tamaduni zake ambazo anaonekana kuwa nazo.
Naam. Naam.
Kwa sababu katika riwaya hiyo, katika ukurasa wa kwanza unaona kwamba anakumbuka katika hali hiyo ati milio ya mlio wa kerengende na bundi usiku.
Naam. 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 Naam.
Aha.
Sasa hao bundi, mimi kwetu ungesikia milio ya bundi.
Naam. Naam. Naam.
Anaeleza kwamba aliisikia na wale kunguru waliopaa katika maktaba yake.
Naam.
Anaonekana huyu mtu ni pia ni msomi sana.
Na bundi huogopwa sana.
Kabisa, naam.
Akitokea mahali jua kwamba tukio baya litakuwa.
Mimi nilipokuwa dogo tuliamini kwamba budi wakitokea Kutakuwa na msiba.
Naam. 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 Naam.
Tulikuwa tunaambiwa nendeni mtie chumvi kwenye nini?
Naam.
Kwenye moto. Halafu katika ile hali hiyo
Aha.
Naam.
ati sijui macho yake yataharibika kabisa kabisa na atakuwa kipofu, hataweza kuona tena.
Naam. Naam. Bundi ni mnyama hatari sana.
Na wako wengine pia kuna nini?
Naam. Naam. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba hizi ni imani.
Imani bundi.
Naam.
Na pia katika nchi ya Tanzania pia kuna ndege wa aina hiyo pia anaaminika kuwa ana nuksi, anaitwa mumbi.
Kabisa.
Mumbi, eh?
Naam.
Naam.
Na pengine kwa kuongezea ni kwamba kuna swala la ushirikina ambalo mwandishi analichora pale kwamba kuna baadhi ya ishara hasa na imani za kitamaduni, na hizi imani mwandishi anaendelea kuzikuza kwa sababu haya ni masuala ambayo huyu Ridhaa anasema kwamba, kumbuka mwandishi huyu ametumia kisengere nyuma pakubwa sana katika uandishi wake.
Ile flashback.
Naam.
Naam.
Ukipenda kisengere nyuma au mbinu rejeshi.
Naam.
Na hasa hata riwaya yenyewe inapoanza kisengere nyuma, Ridhaa anakumbuka hasa juma lililopita awali hali ilivyokuwa yeye alivyokuwa na mkewe.
Naam. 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 Naam.
Na mkewe yuaitwa Teri.
Naam.
Na anasema kwamba wakati huo alikuwa amelalamika kuhusu moja, kulikuwa na ile milio ya bundi.
Naam. Naam.
Pili, kulikuwa na ile milio ya kerengende.
Naam.
Na tatu, kulikuwa na wale kunguru.
Na je, hawa tunaweza kusema hizi ni jazanda hii, kerengende na mbuni?
Jeshi la kunguru. Bila shaka ni jazanda kwa sababu inaashiria maswala maafa, inaashiria tanzia.
Naam. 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 Naam.
Na pia ukitaka kutambua Kakokelo kwamba baadaye panatokea ni kama kisengere mbele, kwa sababu mambo haya ambayo Ridhaa alikuwa amelalama kwa mkewe na kuweza kwamba ni kama anabashiri atatokea, mwishowe anakuja kutokea.
Naam. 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 Naam.
Sasa Ridhaa amerudi siku hiyo, janga limetokea.
Naam. Naam.
Mwandishi anaanza kwa Ridhaa kukumbuka nini kilichokuwa kimetokea.
Naam.
Na janga ambalo limetokea ni kwamba familia yake Ridhaa imeangamia, na imeangamia kwa kuteketezwa kwa moto.
Naam. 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 Naam.
Naam. Na Ridhaa anatuambia kwamba siku hiyo hasa jambo hili lilipokuwa latokea, yeye alikuwa hayupo.
Naam. Naam.
Jambo ambalo lilotokea ni kwamba alipokuwa yarejea, kabla hajafika pale katika jumba lake la kifahari lilokuwa tayari limeshateketezwa, na maskini kwamba ni tanzia inaanza moja kwa moja.
Naam. Naam. Naam.
Familia yake ya watu watano imeangamia.
Naam. Naam.
Moja ni mkewe kwa jina Teri, pili ni mkaza mwanawe ambaye aliitwa Lili Nyamvula, na tatu ni mjukuu wake kwa jina Beki, na wanawe wawili Mkeli na kulikuwa na Anatila.
Naam. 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 Naam.
Na sasa anasema kwamba kile alichokisikiza kabla hajafika pale nyumbani kwake, alisikia sauti ya mkewe.
Naam. Naam.
Mkewe alikuwa analia uwi uwi, na huyu mkewe alipokuwa yualia, mkewe katika kile kilio alimtaja mke ni jirani, jina la jirani yao ambaye alikuwa ni Mzee Kedi.
Naam. Naam. Naam.
Na sasa huyu Mzee Kedi, mwanafunzi pamoja na mwalimu, najua kwamba ili walifahamu, Mzee Kedi ndo alokuwa hasa amemsaidia Ridhaa kupata ile sehemu alikuwa yuaishi.
Naam. Naam. Naam.
Na baadaye sasa katika hii sura inapoendelea, Ridhaa anaendelea kushangaa, inakuwaje haya madhila yote nimefanyiwa mimi?
Naam. Naam. Naam.
Wakati ambapo kumbuka kwamba Kaka Okello, huyu Ridhaa hakuwa mwenyeji wa msitu wa Heri.
Naam.
Ridhaa kwao Alikuwa ni mfuata mvua alivyomuita wale wenyeji.
Alikuwa mhamiaji. Naam. Na je, ni kukata kalima?
Naam.
Tunaweza kusema kwamba mwandishi ametumia mbinu ya mtiririko wa mawazo, kwa sababu mimi ninavyofasiri, ninavyoona sura ya kwanza ni kama kwamba ni mtiririko tu wa mawazo katika akili za Ridhaa.
Naam.
Kabisa.
Sijui ikiwa mtakubaliana nami kwamba ni mtiririko tu wa mawazo katika hisia zake.
Kabisa.
Naam.
Na yale mawazo yanafuatana, vile vitushi vya mawazo.
Naam.
Sasa pengine kwa kuendelea kabla ya kumdakiza mwenzangu, ni kwamba sasa Ridhaa familia yake imeangamia na anashangaa, anatueleza kwamba kisengere nyuma,
Naam. Naam. Naam.
Naam.
anatupa usuli wake.
Naam.
Yeye ni nani, alitoka wapi?
Naam.
Anatuambia yeye ni mfuata mvua.
Naam.
Na pale msitu wa Heri haikuwa sehemu ya alikozaliwa.
Naam.
Babake Mwimo Msubili, kwa jina Mwimo Msubili, alikuwa ameoa wake wangapi?
Naam. Na nitamwomba mwanafunzi angalie neno msubili kwenye kamusi.
12.
Naam.
Ni neno ni aina ya mti.
Naam, kabisa.
Huwa nini, maji yake ni machungu sana.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo huyu Mwimo Msubili ambaye ndo babake Ridhaa alikuwa ameoa wake 12.
Naam. Sasa naomba nikukate kalima na nasoma swali hapo. Huyu anasema anauliza, unapojibu swali la mbinu za lugha ni lazima ueleze. Ni Morini kutoka Nandi. Kwa kifupi.
Kwa kifupi ni kwamba unapoambiwa eleza mbinu za lugha, pia huitwa tamathali za usemi, pia huitwa matumizi ya lugha, pia huitwa mbinu za kifasihi.
Naam. Naam. Naam.
Kile unachokifanya Kakokelo na mwanafunzi hasa anayesikiliza na mwalimu ni kwamba unataja ile mbinu na mfano.
Na mfano.
Hayo ndio maswala yanayohitajika.
Naam.
Mbinu iliyotumika na mfano katika lile dondoo.
Naam. Shukran sana. Bwana Ngome.
Naam.
Katika riwaya hii alivyosema ni kwamba
Na mwelekezi ananiarifu kwamba joho la muda limetupwaya.
Naam, huyu Rithaa katika masimulizi yake tunaona vivyo hivyo unavyosema ni kwamba watu wengi unapoenda katika maeneo fulani ukanunua shamba katika mataifa yetu, unaonekana kwamba ni kama umekuja kuchukua nini mali yao. Na ndio maana unaona mara nyingi mataifa yetu yanatokea nini vita. Kwa hivyo mwandishi anatoa kioo halisi cha jamii yetu tunapoendelea katika uchambuzi wa riwaya hii. Na pale nani alivyosema, Bahati alivyosema ni kwamba Teli anakumbuka na mpaka anamwambia huyu mumewe kwamba anaonekana kwamba huyu mtu ni msomi na bado anaonekana ana mawazo ambayo ni ya kitamaduni. Anamuuliza, wewe hapo daktari mzima wewe ulipo
masuala ya kishirikina,
uchawi. Na ndio maana unaona hata nyinyi wenyewe mpaka sasa unakuta kwamba mtu ni msomi, ana elimu ya juu, lakini bado ule utamaduni ungali umemkandamiza, amefungwa katika hiyo minyororo. Mwandishi anatoa hiyo taswira.
Kwa hivyo kuna swala la niseme imani kukinzana kwa imani na pia kuna swala la ardhi,
ya yetu, migogoro ya kiardhi,
na pia kuna swala la uhafidhina. Uhafidhina, conservative, being conservative, kwamba Ridhaa japo yeye amesoma mpaka yeye ni daktari wa upasuaji, bado ana imani ya kishirikina. Kwa hivyo hajatoka katika ule
Sasa naarifiwa joho la muda limetupwaya. Bwana Ngome, maagano kwa sekunde 2, maagano tutaendelea zaidi juma lijalo. Sekunde 2 alafu mwalimu.
Naam, sasa ndio kwanza mkoko umealika maua. Juma lijalo mawimbi yataendelea.
Naam. Bahati, sekunde 2, maagano.
Naam, shukran kaka Okello, mpenzi mwanafunzi pamoja na mtazamaji mpenzi wa fasihi. Tunashukuru sana kwamba ndo alivyosema kakangu ni kwamba ndo safari imenoa nanga, na sasa kila siku ya Jumapili ambatana pamoja nasi ili uweze kujifunza mengi tunapochanganua na kuchambua riwaya.
Nawashukuru sana Bwana Ngome na ndugu Bahati kwa kuja kufafanua haya.
Asante sana.
Tutaendelea juma lijalo.
Bila shaka.
Mtazamaji, chenye insha kikosi kuwa na ubutu, hata kamba ikiwa imara vipi hukatika. Tungesema mengi katika uchambuzi huu, lakini joho la muda limetupwaya. Tukutane Jumapili ijayo. Kumbuka kwamba kazi ya mwili ni kubeba kichwa, lakini usikubali kichwa kukubeba na kuelekeza kusikofaa. Tukutane kwenye uchambuzi Jumapili ijayo, na salia kuwa kaka Okello Kevi.
Katika maisha ni bora kuwa na mipango kabambe, haswa katika sekta ya kuweka akiba na kuwekeza. Ndiyo maana Kemuroko Sacco wanakuletea taarifa njema kwamba hata ukiwa na kipato cha chini unaweza kufikia malengo ya maono yako. Unachohitaji kujiunga ni rahisi. Weka kiwango cha pesa kuanzia shilingi 200 kwenda juu kwenye till namba 786696, na unapowekeza zaidi ya miezi mitatu unakubalika kuchukua mkopo kiwango cha mara tatu ya akiba yako. Wekeza kati ya shilingi 50,000 hadi milioni 1 kila mwezi upate faida ya asilimia 1.5 na asilimia 18 kila mwaka. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0725917336 au 0722143847 ama watembelee ofisini Divan Plaza, orofa ya 8 Westlands. Kwa mtandao wa Facebook na Twitter ni Kemuroko Sacco. With Kemuroko Sacco, the future is prosperous.
We point an accusing finger to the boys in blue for use of excessive force while imposing the COVID-19 curfew direct from the horse's mouth. We lack a sense of self-responsibility.
Hizo za makarao zilie ndio watu waanze kuchangamka.
Stephen Biblical, spare the rod and spoil the child.
Hawa watu wote walikuwa huku.
When you don't see police, you do the wrong thing.
Let's do today what they don't, so tomorrow we can accomplish what they didn't.
And then you are there keeping on tempting us with money. But don't give me money. Starve me.
Join Grace Josephine on Sunday, the 30th of August 2020, for a glance of the other side of the fence on the challenges faced by law enforcers amid the implementation of COVID-19 pandemic protocols.
Kama shoga yako, nishachoka na tabia yako.
Manake.
Leo tutakuwa tunafanya mapochopocho ya vyakula kwa vipande vya kuku, Vya nyama.
Unaweka ndani. Ehe.
Aha, kwa hivyo vile vitunguu vilikuwa vinakaribia vinaanza kubadili rangi.
Exactly.
Yaani ni kuku ambaye ameandaliwa kwa korosho, eh?
Ehe, na ni boneless. Ehe.
You need to look for high quality friends.
I'm from Kingston, Jamaica, you know Portmore? That's my village.
Kanga tu chini hapo uking'ethia ukikatia mademu akipita.
Sina pesa saa hii, nimekuja kukopesa choo.
We point an accusing finger to the boys in blue for use of excessive force while imposing the COVID-19 curfew direct from the horse's mouth. We lack a sense of self-responsibility.
Hizo za makarao zilie ndio watu waanze kuchangamka.
Stephen Bibiliko, spare the rod and spoil the child.
Hao watu wote walikuwa huku.
When you don't see police, you do the wrong thing.
Let's do today what they don't, so tomorrow we can accomplish what they didn't.
And then you are there keeping on tempting us with money. But don't give me money. Starve me.
Join Grace Josephine on Sunday, the 30th of August 2020, for a glance of the other side of the fence on the challenges faced by law enforcers amid the implementation of COVID-19 pandemic protocols.
Katika maisha ni bora kuwa na mipango kabambe, haswa katika sekta ya kuweka akiba na kuwekeza. Ndiyo maana Kemuroko Sacco wanakuletea taarifa njema kwamba hata ukiwa na kipato cha chini unaweza kufikia malengo ya maono yako. Unachohitaji kujiunga ni rahisi. Weka kiwango cha pesa kuanzia shilingi 200 kwenda juu kwenye till namba 786696, na unapowekeza zaidi ya miezi mitatu unakubalika kuchukua mkopo kiwango cha mara tatu ya akiba yako. Wekeza kati ya shilingi 50,000 hadi milioni 1 kila mwezi upate faida ya asilimia 1.5 na asilimia 18 kila mwaka. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0725917336 au 0722143847 ama watembelee ofisini Divan Plaza, orofa ya 8, Westlands. Kwa mtandao wa Facebook na Twitter ni Kemuroko Sacco. With Kemuroko Sacco, the future is prosperous.
Kama shoga yako, nishachoka na tabia yako.
Manake leo tutakuwa tunafanya mapochopocho ya vyakula kwa vipande vya kuku, Vya nyama.
Unaweka ndani. Ehe.
Aha, kwa hivyo vile vitunguu vilikuwa vinakaribia vinaanza kubadili rangi.
Exactly.
Yaani ni kuku ambaye ameandaliwa kwa korosho, eh?
Ehe, na ni boneless. Ehe.
We normally have a network of collectors who are all over Nairobi and environs, and what we do is we contract with them so that we go picking up from them. Is it effective? Yes, it's very effective, but certainly can be made more effective if we have a huge network of collectors outside Nairobi as well. So we are looking forward to working with any collector that is out there to make sure that we recycle each and every PET bottle.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu Yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2 na robo hadi saa 4 na robo asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
It's an action film that involves stories of three people.
Watch Silver Screen from Monday and Tuesday from 7:30 p.m.
What's up, beautiful people? Your favorite entertainment show is coming back to your TV screen.
Ni weekend imefika na tunadundana.
We will be bringing you the latest, the hottest, and of course, the
You can never take your place. You know it's not gonna happen, 'cause I'm not an average type of lady.
Celebrity 411, talk about trending topics and new jams.
Kama benki wanege swaga ila haiketi.
And you know what? We will be engaging the youth on social issues that matter. Join me, Bella Tebi, on this Crunch this and every Wednesday only on KUTV.
So what has kept me going is because I believe in myself and I decide not to be defined by others. And I believe in God. That and I'll not lie to you. I used to tell them, even when I was small, that I one day I'll become member of parliament. So we were all, the five of us were in Nairobi Hospital. Three newborns, my wife and I. And then I went ahead and lost the election.